Bismillahir Rahmanir Rahim. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Leo katika mwendelezo wa hadithi fupi fupi au hikam za maimamu wataharifu, tulikuwa tunanukuu sana maneno ya Saidna Ali bin Abi Talib, na maneno yake ni mafupi mafupi ambayo yanajulikana kama ni hikma. Lakini leo tunanukuu hadithi fupi sana inayotoka kwa al-Imam Jaafar bin Muhammad as-Sadiq alayhi salatu wassalam, inayozungumzia tabia ya mjinga. Tulizungumzia huko nyuma, mjinga huwa ana tabia nyingi sana, lakini leo tunaangalia tabia nyingine tatu za mjinga, mtu mjinga. Qala Sadiq alayhi salam, amesema Imam Sadiq alayhi salatu wassalam, min akhlaqil jahili al-ijabatu qabla an yasma wal muaradhatu qabla an yafhama wal hukmu bima la ya'lam. Miongoni mwa tabia za mtu mjinga, mtu jahili, huwa ni ile kujibu kabla ya kukisikia kitu au kabla ya kusikiliza kitu, huwa anaharakia tu kujibu, yani hajui nini kinaendelea, unamkuta anatoa tu majibu. Walmuaradhatu qabla an yafhama, na hupinga kabla ya kutia kitu akilini, kufahamu kitu anapinga. Yani wewe unamuelewesha jambo, kabla ya jambo kulielewa, yeye tayari ameshapinga zamani. Walhukmu bima la ya'lam, na katika tabia za mtu mjinga jahili huwa anatoa hukmu kwa kile asichokijua. Yani yeye hakubali kushindwa. Yani unamuuliza kitu gani kina maana fulani, au kitu nifahamishe kitu fulani, yani yeye unamkuta ameshatoa hukumu tayari kabla ya kukijua kile kitu au pasi na elimu ya kile kitu. Kwa hiyo hizi ni tabia za mtu mjinga. Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.